Jumuisha mafunzo ya ujasiriamali katika mitaala yao ili kuwawezesha wahitimu kupata ujuzi utakaowasaidia kukabiliana na ukosefu wa ajira. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa NYOTA katika maeneo ya Khwisero, Butere, Mumias Magharibi na Matungu, Waziri wa Ushirika na Maendeleo ya Biashara Ndogo Ndogo na za Kati, Wycliffe Oparanya, amesema kuwa mpango huo utawawezesha vijana kupata maarifa ya vitendo ya kuunda nafasi za kazi na kupunguza utegemezi wa ajira rasmi. Mpango huo unalenga kusaidia vijana wajasiriamali 110,000 katika wadi zote 1450. Walengwa wanapitia mafunzo ya wiki moja yakifuatwa na ushauri wa miezi 2 kabla ya kupokea mtaji wa kuanzisha biashara wa shilingi 50,000 kila mmoja.
Niko tayari kufanya.
Kenya hii, out of 20 million people who can work, 70 million are in MSMEs, biashara ndogo ndogo. Ndio serikali ikasema tulenge hapo, na hapo ndio tuna vijana wengi. Ndio kwa sababu wakija na hii program ya NYOTA, nimeita vice chancellors katika Kenya hii wakuje waanze pia universities hapa, waanze kufundisha entrepreneurship. Wanafundisha ndio, lakini it's just a unit within business, lakini huko nje ni degree full. Government is rehabilitating you people who have been out here there to come in the economic activity arena. Pata pesa yako.
Na sasa 17 peke yake ndio zili benefit. So saa ingine mkisikia msukosuko, rais aliamua ya kwamba miradi zote, program zote zile zinatakiwa kufanywa na serikali lazima zifanywe Kenya mzima, isifanywe na msingi ya ile watu vile walipiga kura, kwa sababu alisema yeye ni rais wa Kenya mzima. Ndio kwa sababu wakati huu alitangaza na akasema lazima ifanyike hivi, vijana 70 kila wadi, 50,000 kwa kila kijana, wafanyie biashara.
Na